Kwanza nina furaha sana unajua. Yaani nimefurahi kweli kweli kwa sababu Simba tulikuwa tunawataka. Lakini mradi leo TRA wameamua kujivunja. Wameamua kukubali kipigo cha goli 4, wametuachia sisi. Mimi nimefurahi sana. Mimi na wenzangu, sida MZEE Kadege, sisi tumefurahi sana na tulikuwa tunawataka kwa sababu kama TRA kama wangeshinda na maana Simba angekimbia. Na Simba sisi tuna uchungu nao. Tangu ile draw ya watufunge kule Zanzibar wakapata draw Jisamulo, sisi tuna hasira nao. Ndio maana tumekuja kuangalia hapa. Na kwambiaje kipigo atakachokipata Simba siku ya finali, maana leo ataingia finali. Simba atakutana na Coast ninavyojua mimi. Sisi nakutana na Azam. Azam sisi hatuambii kitu. Kwa hiyo kipigo atakachopata Simba, zile tano zinarudi. Ndio tutaweka mabango nchi nzima hii. Waache leo wafurahi, lakini kitakachokuta hawataamini. Unajua hawa hawajui Yanga vizuri hawa. Yanga baada ya kuwakosa Zanzibar kule wakajiangusha kwenye Ndondo Cup kule, pale wakapata draw, walipata magoli mawili kama nakumbuka. Goli mbili walipata mpaka off time. Tulivyoenda vyumbani kuja kurudi wa malalamiko, wameingia nyumba nyeupe, wameingia si chooni, wameingia sipu. Sasa hawa wanakuja kwenye CRDB ndio kichiko nachotaka. Nimefurahi kweli kweli leo mimi kama MZEE Kadege. Nasema hivi ndugu yangu, sitakuwaje siku hiyo. Yaani nataka fainali hii tena ifanyike katika uwanja mzuri, tafute kiwanja kizuri hata kama Mwanza wapi tukapiga hii fainali. Ili wajue kwamba Yanga ni kubwa kwa ajili yao. Kisasi tutakachowafanyia, maana katika timu ambayo kwanza sizipendi hapa duniani ikiwepo na hii Simba. Sasa mimi nimefurahi kweli leo kushinda. Yaani leo angeshinda wangeniuzi kwa sababu angekuwa amewakimbiza hawa. Lakini leo tumeshampata ushindi wa goli 4, wanajiamini, wanajua wao wanaiweza Yanga. Tutakutana nao. Kwa mimi nikwambie bwana, nimefurahi sana leo. Sasa Azam kuna nini rafiki yangu? Azam mbele ya Yanga kuna nini? Azam anasumbuka akicheza na Simba kwa sababu viungo vyao vinafanana. Yaani Azam akutana na Yanga tena atoke. Azam, ah bwana, wewe umeona wewe mwenyewe alipigwa ngapi juzi juzi hapa? Kama unakumbuka. Azam hawezi, na Azam mwenyewe anajua kwamba nikikutana na Yanga biashara imekwisha. Hamna upinzani kati ya Azam na Yanga. Azam ndogo. Hata kama Simba anashindwa atakuja kuweza Azam. Hapa Tanzania Yanga haina mpinzani ndugu yangu. Mimi nakwambia mimi MZEE Kadege. Yaani nakwambiaje? Yanga haina mpinzani hapa. Kila kitu kuanzia utajiri. Ndio maana nakwambia hata kiwanja kinachojengwa. Kiwanja kinachojengwa pale Jangwani hapa Afrika utakitafuta. Sawa? Kama uliona mchezo wa Real Madrid Bayern Munich ndio uwanja unaokwenda kushuka pale Jangwani. Kwa hiyo Yanga ni kubwa kwa kila kitu. Utajiri nini nini. Kwanza nakwambia hata wachezaji wa Yanga jamani, wana furaha kweli kweli. Kwani Chama alikuja Yanga kashindwa? Chama alikuja Yanga kashindwa, Kibabage alikuja kashindwa. Yanga kubwa na wachezaji wakubwa. Wewe nakwambia hivi, na ukitaka kuamini Simba sio wameshinda leo na TRA goli 4. Ngoja finali utaona. Wanakuja hao. Na mimi nimefurahi kweli. Wanataka kukimbia kimbia. Unajua wajanja sana Simba. Ila TRA wamejivunja. Na TRA nayo kwanza timu gani jamani? Kazi yao kukusanya ushuru. Yaani wao kwenye ushuru, mambo yao ushuru, wamekuja kwenye mpira wanao tutadilisha. Sasa kufunga goli 4 kweli hivyo, fungo la Simba goli 4. Kweli. Wakati sisi walipata goli 2 tukaenda vyumbani, sasa mpaka wanalalamika. Wameingia nyumba nyeupe, wameingia nyumba nyeusi, sio wameingia chooni. Hii timu ya kufunga tu goli 4 hii. Yaani nimesikitika sana mimi. Kwa hiyo wewe subiri, mimi nafurahi sana na washinda tena na Coast. Najua atakutana na timu ya mama yao mdogo. Simba na Coast sasa na nyumba ndogo na kubwa. Najua watashinda tu, ili mradi waingie finali. Tukikutana nao sisi ndugu yangu, hawa wanazalilika. Na safari tutaweka mabango nchi nzima kwa sababu kipigo tutakachopata kitakuwa ni goli nyingi kuliko zile tano. Wasubiri tu. Watatujua sisi hao. Mimi nimefurahi mwenzako. Nashukuru bwana, nashukuru sana. Lakini waambie Simba kwamba wao wanafurahi leo, kilio kinachokuja ni kikubwa mno kuliko hata kilichopita. Safari hii mamangu mzazi kitakachowakuta aibu na ushabiki na utani ndio utaishia hapo. Itakuwa sio utani wetu tena. Tunaenda kuwadhalilisha, tunaenda kuwadhalilisha. Siku hiyo tunakwenda kuwadhalilisha. Yanga aachi kikombe. Haiwezekani sisi vikombe vyetu tunavitetea alafu wao waje tutetee gozigozi. Wameshaanza kutetea balaa. Lile la Zanzibar la Ndondo Cup lile, waacha chukua Ndondo Cup lile. Kombe CRDB hawachukui, hamna kombe naliacha sisi Yanga. Kuanzia la ligi CRDB makombe yote narudisha pale Jangwani. Kwanza nikwambie, unajua sisi tugombei makombe. Sisi tunatetea vikombe vyetu, vikombe vyote viko Jangwani. Sawa bwana? Sisi tunatetea vikombe vyetu na hasira sisi tuna uchungu. Wewe subiri tutakutana. Asante sana, mimi nashukuru, lakini utaona matokeo yao. Asante sana.